Watch it. There you go. We got, oh, sorry. When you total a vehicle, here, go in here. So we can put this way. When you total a vehicle, you got to go down for a drug and alcohol assessment. And everybody that wrecks a cruiser that totals it has to go down there. So what we do is just take your taser off of you. And you have any backup weapons on you or anything? Drop your vest or your duty belt because you don't need that. We're going to go down and do a drug and alcohol test down at the hospital, you and I. And you don't need all your gear. So take your. Are you all right?
Huyo mnayomuona ni polisi ambaye amekuja kazini akiwa amelewa, na sheria za hapa Marekani zinakataza usije umekunywa pombe au usije umekunywa madawa ya kulevya. Tunaendelea kuwapa habari ya siku ya leo, na ukiwa mara ya kwanza kufika USA Diaspora Online TV, tunakuomba usisahau kufanya subscribe ila uwe wa kwanza kukupata habari ya siku ya leo. Na hacha twende Tennessee. Tennessee, Knoxville, kuna majambazi mawili yamevamia South Mall na polisi imefanikiwa kuwakataza uvamizi, na hiyo video mnayoiona ndo incident imepitika kule Tennessee, Knoxville.
The Franklin Police Department was called to a shopping mall south of Nashville around 8 p.m. on December 3rd. Doors were open and customers inside as officers ran in.
They smashed jewelry.
Body cam video shows cops arrived in time to witness people with what appears to be a sledgehammer breaking the tops of glass jewelry displays. Authorities say one suspect pepper sprayed an employee during the incident.
Going out in the main mall. Get on the ground!
The suspects were pursued into the mall, where another suspect got into an alleged physical altercation with an officer.
Oh my God. Oh my God.
Soko ambayo inaitwa Ivy iko hapa hapa Marekani, Rockland County, Illinois, barabara ya 38. Kuna masasi ambayo yamepitikana, lakini polisi imefanikiwa kufika tukio hiyo. Ilikuwa siku ya pili na bado upelelezi unaendelea, investigation is ongoing. Tunaenda Katari, sehemu ya mpira. Wanayopenda mpira, mwezi huyu Disemba tutawapa timu ambayo imefanikiwa kushinda mwaka huu, na mwe karibu na sisi. Wiki iliyopita tumewapa ratiba au schedule ya mpira ambayo wachezaji watacheza na timu ambazo zitacheza, na tumewapa timu ambazo zimefanya magoli na tumewapa utaratibu wa schedule kwa USA Diaspora Online TV na hata tu.